Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yetu ya Nia Media ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote. Moja ya taarifa tulizonazo siku hii ya leo ni taarifa ambayo inasema kwamba kuelekea maadhimisho ya siku ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atoa msamaha kwa wafungwa 3826. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba katika kuelekea kuadhimisha miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewasamehe wafungwa wapatao 3826 kwa masharti. Msamaha huo utahusisha wafungwa wanaotumikia makosa mbalimbali ikiwemo ya usafirishaji wa dawa za kulevya ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea. Vile vile msamaha huu utawahusisha wafungwa wanaotumikia makosa ya wizi au ubadhirifu wa fedha na mali za umma ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 15 na kuendelea. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.